Hey yo, what's up? This is E-Trending ya Rick Media kama kawa, kama kawa tupo kwenye mishemishe zetu za kila siku na hii ni kuhakikisha tunakusogezea trending stories zote ndani na nje ya Bongo Tanzania. Inabidi ufahamu tu kwamba tunakuwa proud sponsored every day na wale wale ambao ni Tecno Camon 15 ambao na simu mpya kabisa kwa ajili yako, ikiwa na smart camera nzuri kabisa, lakini pia kioo kikubwa kwa ajili yako. Sasa pia tuko proud sponsored na washikaji zetu wa Drop Zone Technology ambao hawa ni wauzaji wa laptops, umeona na vifaa fulani hivi kwa ajili ya kompyuta yako vikali kabisa kwa ajili yako. So ukifika pale unaweza kuvicheck pia kupitia Instagram unatumia Drop Zone TZ. So ingia pale sasa hivi check na kompyuta zao, laptops ili iwe fresh pia. Hawa wote kwa pamoja wanasababisha mpango mzima wa E-Trending ya Rick Media kama kawa kama kawa. Mimi naitwa Kid the Best, behind the camera ni mnyama mkali kabisa, the baddest Mo, and this is how we do. Leo kwenye E-Trending ya Rick Media tuko na msemaji mwenyewe bana, ambaye hajawahi kukosea kabisa bana. Mwijaku, mambo vipi bro?
Bwana, kwema kabisa. Vipi hali yako?
Bana fresh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unafunga?
Inafunga.
Ah, wallahi nasikia raha sana kama unafunga. Kijana kama wewe ukiwa unafunga basi raha sana. Niambie.
Bana Mwijaku umeadimika sana nowadays, kukupata imekuwa kazi sana, tunahangaika sana kukupata. Kipi ambacho kinaendelea? Umejichimbia sana hivi kwenda kazini kurudi nyumbani, lakini imekuwa ngumu sana kupatikana kwenye vyombo vya habari unapokwenda kutafuta. Kipi baba? Ushatishiwa kuuliwa baba? Ushatishiwa amani?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, msanii mkubwa, mtu maarufu lazima awe adimu kuonekana. Hilo nataka ujue. Ukiona msanii kila sehemu anaonekana basi hajajua thamani yake. Ukishajiona wewe ni mkubwa, msanii mkubwa maarufu lazima uwe ghali kuonekana, sio kila sehemu unapatikana. Lakini pia mimi nikwambie kuwa nimetumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kujitathmini, ndio maana umekuta hunioni. Nimekuwa nikijifungia, nikitoka kazini narudi nyumbani, nikitoka nyumbani naenda kazini. Nimetumia huu muda kujitathmini kwa kile nilichokifanya ndani ya mwaka mzima. Mimi nahesabu mwaka Ramadhani hadi Ramadhani kwa upande. Kwa hiyo nilikuwa jitathmini vitu ninavyovifanya, shughuli ninazozifanya, kazi zangu, lakini hivi ninavyofanya kuwalingania ndugu zangu, marafiki zangu, watu wanaonizunguruka. Je, nilikuwa nafanya sahihi? Nilikuwa niko fasaha? Sikumuonea mtu? Na kama nikiona labda kuna kitu nilikifanya, nilikifanyia maamuzi, nilikizungumza kikawa na shaka, basi kidogo wanajitathmini, naangalia, nasema, mbona kama hapa nilimuonea mtu fulani, mbona hapa kama niliongea kitu ambacho sicho, mbona hapa niliwahi kuongea kabla sijafanya research zangu. Kwa hiyo Ramadhani nimetumia kujitathmini sana kitu ninachokifanya, na kwa muda huu niloutumia nimejiona kuwa kitu ninachokifanya nakifanya kwa sababu ya nafsi yangu, ya jamii yangu, ya nchi yangu, lakini na kwa sababu ya Mungu. Kwa kitu chote toka nyuma nilivyoanza kuwasaidia watu, kuwakumbusha mtu, naambia bwana fanya hichi, wenye matatizo ya mapenzi nawasaidia, lakini na wale ambao wanakosea wasanii wenzangu nawakumbusha. Naona nimefanya vitu sahihi kabisa. Ila jambo moja ambalo nataka nahisi sikulifanya kifasihi ni nimejitathmini, nimeangalia. Nafikiri kila mtu anamfahamu mama yetu, Mama Dangote, mama yake Nasibu, mama yake Diamond Platnumz. Katika watu ambao niliwahi kuongea, niliwahi kumzungumzia Mama Nasibu. Lakini baada ya kukaa kutathmini kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, nikakaa nikajitathmini sana. Nikaangalia mazungumzo yangu nilikuwa nafanya, ujumbe nilikuwa napeleka, nimekuja kugundua kitu. Na kitu kikubwa nilichokuja kugundua, unajua mzazi ni mzazi siku zote. Wanasema kwa mimi kwa imani yangu, wanasema binadamu, vijana au mtoto, pepo yake ipo chini ya wazazi wawili. Lakini Mungu alivyosema pepo ipo chini ya wazazi wawili, sio tu mzazi alokuzaa, hata mzazi ambaye hajakuzaa wewe ni mzazi wako. Yaani wewe mamangu mimi ni mamako. Ukimtendea wema yule, basi pepo ipo mikononi mwake. Kwa hiyo ukimtendea wema yule, pepo itakupata. Lakini nimekuja kugundua kuwa mzazi anatakiwa kupewa heshima. Kuwe na mipaka ya mzazi, kuwe na mipaka ya sisi vijana. Kwa hiyo natakiwa nitumie njia ya kutoa ushauri kwa vijana wenzangu uwe tofauti njia ya kutoa ushauri kwa wazazi.
So, nikukatishe kwa mantiki hiyo ni kwamba Mwijaku ameamua kuomba msamaha katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz.
Kabisa, kwa sababu mama nilimkosea, na Mama Dangote kama utakuwa unaniona unanitazama safari kupitia Rick Media, mama, naomba nikuombe radhi kwa sababu mimi nilikuwa naitaka pepo, naitaka pepo ya Mwenyezi Mungu, na nimejitathmini kuwa mzazi anatakiwa kuheshimiwa. Kwa njia yote nilikuwa natumia kushauri, kufikisha ujumbe, kama nilikukwaza mamangu, mimi najihisi nilikosea. Kwa hiyo mamangu, naomba uniwie radhi, nisame kwa chochote nilichokufanya. Najua mzazi huwa hatakiwi kufanyiwa mzaha. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kwako Mama Dangote, Mama Nasibu, Mama Diamond, naomba uniwie radhi kwa popote nilipokosea. Mimi ni mtoto wako, mimi ni mzazi. Na naomba niwaambie wengine, Kama ulishatokea, sio tu Mama Dangote, kuna Mama Dangote, kuna mama mmoja anaitwa Mama Rashidi. Huyu Mama Rashidi ni jirani yangu kule site kule, naye niliwahi kumwambia neno baya. Mama Rashidi pia naomba naye unisamee. Huyu Mama Rashidi ni jirani yangu kule ninapojenga site. Ehe, za wanapaita Chamanzi, Mama Rashidi wa Chamanzi, Mama Rashidi Ibrahim, tumekosa, nilikukosea, nilitoa kauli sio nzuri, we ni mzazi, naomba unisamehe mama yangu, nimekutafuta kwa jitihada zote, nimekuja Chamanzi sijakuona, na nimepokea ujumbe kwa uliumia sana kwa kauli niliyoitoa. Mama Rashidi wa Chamanzi, naomba unisamehe. Lakini pia Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz, Mama Nasibu, naomba uniwie radhi. Mimi ni bado ni kijana, ni mtoto, nahitajika msamaha wenu. Lakini pia nilikuwa nafanya hivi, nafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nimetumia njia si sahihi kufikisha ujumbe kwenu. Nyinyi ni wazazi, heshima ya wazazi inatakiwa iwepo. Naweza kukupa kisa kimoja, mfano mmoja. Yuko bwana mmoja anasema ukiwa na akili alafu usipoitumia akili yako ni sawa sawa na bure. Unaweza ukawa na akili afu akili yako itumie. Mimi nina akili, ndio maana nimetumia mwezi wa Ramadhani nimejitathmini. Yuko bwana mmoja aliyekuwafuata watu, anaitwa kipindi cha Mtume huko, aliwakuta maswahaba msikitini akamwambia salamu alaykum. Wa alaykum salam. Leo nataka nizungumze jambo moja zuri sana. Mnajua ninataka kuzungumza kitu gani? Watoto wakasema hatujui. Akasema kama hamjui nataka kuzungumza hamna maana, wacha niondoke zangu. Akaondoka. Kesho yake akaja akaambia, jamani, leo salamu alaykum, leo nataka nizungumze jambo moja kubwa sana. Mnajua nataka kuzungumza nini? Wale bwana akasema tunajua. Akasema kama mnajua haina haja mimi kuambia. Akaondoka. Akaja siku ya tatu, wale mabwana akasema huyu bwana leo asituchezee leo. Leo huyu bwana akija akisema anataka kuzungumza, akishasema anataka kuzungumza jambo gani, basi wachache wengine waseme tunajua, wengine waseme hatujui, ili tumkamate huyu leo azungumze na sisi. Basi jamaa akafika, salamu alaykum wa alaykum salam. Leo nataka kuzungumza na nyinyi, mnajua nataka kuzungumza nini? Basi wachache wakasema tunajua, wengine wakasema hawajui. Basi akasema nyinyi mnaojua waambieni wasiojua, haina haja mimi kuzungumza. Akaondoka. Huyo bwana ametumia akili, ana akili afu akatumia akili yake ili watu waweze kufikisha ujumbe kwa watu wenzie. Kwa hiyo mimi nimetumia akili yangu. Kwa hiyo ni mfano tu kuwa unaweza ukawa na akili, lakini akili yako lazima uifanyishe kazi kujua kitu ulichokifanya ni fasaha au si fasaha. Kwa hiyo mimi nimejitathmini kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kukaa, kujifungia, kupumzika, kujitathmini nilichokifanya. Nimeona kwa watu wengine wote nilikuwa sahihi. Kwa watu wengine wote niliowasaidia kuwakumbusha majukumu yao nilikuwa fasihi. Lakini kwa watu wawili hawa sikuwa sahihi. Na naomba radhi kutumia Rick Media. Mama Rashidi wa Chamanzi site kule jirani yangu, tumekutana mpaka na Mama Dangote, Mama Diamond, naombeni mniridhie, naombeni mnisame, nyinyi kwenu sikuwa sahihi, kwa sababu nyinyi ni wazazi, na wazazi hatakii mzazi kutumia ujana au kutumia ujanja au kutumia lugha za kijana kumrekebisha au kumkumbusha wajibu wake. Kwa hilo naomba niwe radhi. Asante sana.
Sawa. Bana, tunaelekea ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umeplani kuwafanyia nini watu Mwijaku? Umekuwa ni mtu fulani ambaye ni mshika dini na kila kitu. Umeplani kuwafanyia nini watu?
Kwanza kitu kikubwa ambacho nimeplan ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nataka nijitahidi vijana wote ambao tulikuwa tunakutana kwenye imani, tunakutana kwenye msikiti, niwalinganie tuendeleze hii hali, tuendelee nayo moja kwa moja. Isiwe mwezi wa Ramadhani umeisha basi watu nao wakakimbia msikitini wakakimbia. Mimi nataka nihakikishe wale wote walikuwa nilikuwa nakutana nao, wale wote ambao tulikuwa hatufanyi, watu walikuwa wamebadilika, hawafanyi mambo ya ujana. Tukifanya ujana tunajikumbusha bwana umefunga, basi anarudi kwenye mstari. Kwa hiyo nataka nihakikishe wale wote ambao vijana wenzangu tulikuwa tunajikita kwenye ibada, nitadili nao manual, yani door to door, mguu kwa mguu, hawatoacha. Tuendelee kuendeleza imani na tuweze kuishi katika mazingira mazuri ambayo tulikuwa tunampendeza Mungu. Kwa hiyo ni kitu nitachokifanya kikubwa kuwakumbusha ndugu zangu, tusisubiri mwezi wa Ramadhani. Wanakufa vijana wadogo, unaona vijana wadogo ambao hatutegemei wanakufa. Sasa hivi kifo kipo hapa, yani usoni tulikuwa tunajiuliza itakuwaje siku ukifa, na wao naambiwa wajiulize itakuwaje siku ukifa, umejiandaa? Kwa hiyo hicho pia ni ishara mojawapo tosha kwangu ambayo itanifanya niendeleze ili gurudumu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa sawa. Umekuwa mshauri wa mambo mengi sana, maisha, mahusiano na kila kitu. Huoni kwamba kuna haja ya kufungua kitu kama agency kwa ajili ya kudeal na ile kitu deeply kabisa?
Kabisa nimeona watu wengi wananifuata DM, wengine wanaomba, imefika hatua mtu ananiambia bwana nakutumia namba ya mdogo yangu, nakutumia namba ya mume wangu, mpigie simu mseme ana matendo mabaya. Mwingine ananifuata DM, Mwijaku nakuomba tafadhali mlinganie, ananipa akaunti ya mume wake au mtu wake, bwana ana matendo mabaya, mlinganie, hebu mseme.
Umeona? Kwa hiyo nikaona kwa sababu nimeona mahitaji yako mengi, basi watu wakae mkao wa kula. Inshallah baada ya mwezi wa Ramadhani tutafungua kituo chetu ambacho watu tutakuwa tunaongea nao, tunabadilishana mawazo, tunafanya counseling. Kwa hiyo baada ya Ramadhani nitawaambia ofisi iko wapi na nitawakaribisha watu. Kwa miezi ya kwanza 6 nitafanya bure. Una tatizo la kimahusiano, una tatizo nini, unataka ushauri wa kufanya marketing, unataka ushauri wa kazi, unataka ushauri wa kuweza kumanage shughuli zako, biashara zako, nitakuwa na wataalamu mbalimbali ambao mimi nitajitahidi kuwalipa mimi. Wale wataalamu watakuwa chini yangu, yale nitakayoweza kuyafanya mimi nitayafanya, yale ambayo sitayaweza kuyafanya mimi basi watayafanya wenzangu. Kwa hiyo tutahakikisha kuwa tunawasaidia watu, na huo ndio utakuwa mwanzo wa kufungua dunia kwa vijana wenzangu.
Sasa bana Mwijaku, turudi kidogo. Wewe ni msemaji wa Instagram na Instagram ndo sehemu ambayo ulitrend sana ya siku mbili tatu zilizopita. Hii ilikuwa ni baada ya kwenda kucomment kwenye page ya Tanasha Donna wakati amemposti mtoto wake. Tungependa kupata ufafanuzi. Watu waliweka zile perceptions zao nyingi sana, wakakuposti sana kuendelea kulinganisha na yule mtoto. Kipi ambacho kilikusukuma kwenda kucomment katika ile posti ya Tanasha?
Mimi napenda kuwatia moyo wanawake ambao wanasimama wanalea watoto wakiwa wenyewe. Tanasha ni miongoni mwa wanawake ambao tunaweza tukasema single mothers. Single mothers wanapitia mazingira magumu sana. Single mothers wanapitia kebehi, kejeli, dharau, lakini mwisho baya zaidi wanapitia jambo ambalo ni kubwa la msongo wa mawazo. Kwa sababu wanawaza kesho yake itakuwaje, kesho kutwa itakuwaje. Kwa hiyo mimi kitendo cha kwenda kucomment pale ni kumtia moyo kuwa malezi anayofanya anafanya malezi sahihi, njia anayopita anapita njia sahihi, kitu anachokifanya anafanya kitu sahihi ambacho kitakuja kumpa faraja ukubwani. Mtoto akija kukua yule mtoto atakuwa faraja yake. Kwa hiyo nia na mazumuni ni kumpa moyo, kumuencourage Tanasha kuwa sisi wanaume ambao tunaelewa nini maana ya mwanamke, tunakupa moyo, tuko pamoja na wewe, tunamshauri. Mimi na chat naye sana DM, namshauri fanya hivi. Kuna muda anakuambia nina mawazo Mwijaku, what should I do? Naambia fanya 1 2 3 4 5 6. Kuna muda anakuambia Mwijaku na panic, nikamwambia usipanic, vuta hewa ndani, count 1 to 10. Ukivuta hewa ndani hivi ukihesabu 1 2 3 mpaka 10, ile temper inaondoka. Kwa hiyo kuna vitu namuelekeza vidogo vidogo vinamsaidia. Ndio maana unamuona kila siku anazidi kunawiri, kila siku anazidi kuwa mzuri. Mimi nipo kwa sababu ya kuwasaidia watu ambao mioyo yao imeumia, imevunjika.
Kwa sasa hivi umekuwa mshauri wa Tanasha kwenye swala la mahusiano, anakushirikisha.
Sio yeye tu, wengi wapo ninawashauri. Sio yeye tu, nikiwataja hapa utamaliza kadi utaijaza hii. Wengi wengine wakubwa usiwategemea wa nchi, wengine wanatoka nchi mbalimbali na washauri na wasaidia. Kwa hiyo mimi nimekuwa kimbilio la watu ambao wana maumivu sasa hivi.
Sawa sawa bana. Lakini watu wanauliza bana, hivi kufanana na Naseeb Junior, wewe kama wewe unakubali kwanza unafanana naye yule mtoto, right?
Sasa unauliza taarabu Pemba tena ndugu yangu? Yaani unauliza taarabu Pemba? Yule mtoto ukiweka hivi sibandika bandua? Eh? Yule mtoto bandika bandua kabisa.
Wewe unajisikiaje? Una feel proud kufanana na Naseeb Junior?
Unajua kitu kimoja binadamu ukiona unafananishwa na mtu, yupo mtu unafanana naye, kuna jambo limejificha. Na insha Allah biidhnillah muda ukifika, wakati sahihi ukifika mtajua. Kwa hiyo ni jambo wewe ukiambiwa bwana unafanana na rais, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unafanana na mheshimiwa mkuu wa mkoa, unajisikia raha. Unafanana na rais wa Marekani, unajisikia raha, nimefananishwa na rais wa Marekani, raha, dunia inanitazama. Oh, ni raha. Kwa hiyo mtoto pia anakuwa proud amefananishwa na star mkubwa. Mwijaku, yani mtoto amefananishwa na star mkubwa, kwake mtoto faraja. Ndio maana unaona mtoto yule kila saa ana smile kwa sababu amefananishwa na Mwijaku, the big brand across the world.
Hatari.
Kwa kwake ni faraja mtoto, na ndio maana mtoto anakuwa kwa mbashasha, mashavu yanaanguka tu yale, kwa sababu amefananishwa na star mkubwa.
Hatari. Sawa bana. Tuende kwenye swala ambalo sasa hivi limeshika sana vichwa vya habari bana. Picha iliyotembea zaidi ni ya mke wa Mabeste, mwanadada ambaye amepambana sana na Mabeste, Mabeste amempambania sana na sasa tunaona amebeba mimba ya rafiki, na sio rafiki tu, rafiki wa karibu kabisa wa Mabeste. Ukiwa kama mmoja kati ya watu ambao ni washauri wa mahusiano, ningependa kidogo kupata neno kutoka kwako.
Kiukweli hakuna kitu ambacho binadamu anatakiwa kujifunza kama kwenye mahusiano ya mabeste na mpenzi wake. Hii inanipa ishara niseme kuwa wanawake mwalimu wao ni kipofu. Yaani nilikuwa siamini umsemo kuwa wanawake mwalimu wao ni kipofu, lakini kutokana na mtihani aliopitia mabeste nakubali kuamini kuwa wanawake ni kipofu. Lakini naomba nimwambie yule mchumba mpya wa mke wa mabeste ambaye alikuwa ex wa mabeste, nimwambie kitu kimoja, malipo ni hapa hapa duniani, kwa Mungu mahesabu. Alichomfanyia mabeste atakuja kulipwa hapa hapa duniani, kama sio kwa dada yake basi kwa mtoto atakayemzaa kama atakuwa wa kike, kwa sababu kitendo alichokifanya amemuumiza mabeste. Lakini pia nimwambie ex wa mabeste, anaitwa nani?
Anaitwa nani? Lisa.
Lisa. Nimwambie Lisa, Lisa katika maumivu aliyoyafanya, katika pigo alilomfanya Mabeste, basi hili ni pigo la mwaka, dunia itasimama. Hakuna dhambi mbaya kama mtu kwenda kutembea na shemeji yako, kisa tu kumuumiza mtu uliokuwa nayo, kisa tu ukasema huyu ana ushauri mzuri, kisa ukasema huyu matendo yake mazuri, kisha ukasema huyu anajituma financial, huyu ana ubusara, huyu ana busara, ila huyo umemfahamu kupitia mpenzi wako. Leo unaenda kulala naye na kuzaa naye, mkacheka mkafurahi. Nimwambie kuwa na yeye pia Lisa, malipo ni hapa hapa duniani. Atakuja kulia vibaya. Anayemuona mwanaume kama huyo mwanaume alikubali, kama ajiangalie, ajiulize hivi, kama yule mwanaume alikubali kutembea na shemeji yake, basi asishangae pia yeye akamtambulisha rafiki yake yule mwanaume akatembea naye tena. Yaani kama mwanaume alikubali kutembea na yeye na akijua wewe ni shemeji yangu, ni mke, ni mpenzi wa rafiki yangu, nimetembea naye na akamtia mimba, basi ajue kuwa huyo mwanaume hafai. Huyo mwanaume atakuja kutembea hata na ndugu yake. Kwa sababu wanasema hautaki kumtafuta mchawi. Angalia picha unaliona, anawezaje kutoa utupu wake na ukasimama kwa shemeji yako? Then wewe ukaona mwanaume wa maana. Kesho kesho kuta utakuja kumsimamisha dada yako, mdogo wako, rafiki yako, yeye akamtamani na kisha akatoa utupu wake akatembea naye bila kujijua. Kwa sababu gani? Tayari huyu hana haya, hana hofu ya Mungu. Mwanaume ukiwa huna hofu ya Mungu ndio unafanya matendo haya. Matendo haya alikuwa anafanya na kaumu Lutu enzi hizo za mitume, enzi za nyuma huko. Kaumu Lutu ndio anafanya matendo haya mabaya. Mwanaume uliolelewa mwenye hofu ya Mungu huwezi kwenda kutembea na shemeji yako. Sawa, unaweza ukatembea naye kwa bahati mbaya ukasema ibilisi, lakini sio kumtia mimba na kuinadi mimba barabarani. Wanainadi mimba barabarani kuwa nimezaa, nimemtia mimba. Kwa hiyo unaonyesha kuwa jinsi gani wewe umekubuu, una hofu ya Mungu. Alichokifanya ni kibaya, na ambia malipo ni hapa hapa duniani. Na Lisa na huyo mwenzie sio watu wa mfano wa kuigwa. Lisa na mwenzie watu wakifanikiwa wawe watoe mfano kuwa familia au watu wasiotakiwa kuigwa katika maisha ya karne ya sasa hivi. Hawapasi kuigwa kabisa.
Nilitaka nikazie hapo hapo kidini kwamba imekaaje, namna ambavyo Mabeste alifight kipindi ambacho mwanadada alikuwa hana kabisa pa kushika na changamoto yake ya kiafya, alafu inakuja kutokea kitu kama hiki. So nilitamani kupata hata aya mbili tatu za kidini ili kuweza kuliweka sawa hili pia kwa watu ambao wanajaribu kumdefend Lisa.
Vitabu vya dini vinasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga, cha kwanza. La pili, Mwenyezi Mungu anasema arrijalu kawamuna ala nisai. Arrijalu kawamuna ala nisai. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke kokote. Lisa alipaswa kumheshimu mume wake hata kama anapitia katika hali gani ngumu ya maisha, lazima aendelee kumheshimu kwa arrijalu kawamuna ala nisai. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Hata kama mwanaume hapati kitu anapambana, lazima uridhike, umuendelee kumheshimu. Lisa alikuwa anavuka, anafanya maamuzi magumu, amesahau kuwa mwanaume ametoka kumpigania. Mwanaume alipambana, mwanaume alidhalilika kwenye media yule. Anaomba, mimi nimetuma, kila mtu katuma pesa yake, alimradi Lisa aende kupona. Lisa akapona. Baada ya kupona, haya ndo malipo anayompa Mabeste. Lisa alifanya Mabeste, ametoka kwenye laini. Nani? Mabeste alikuwa hip hop, mwana hip hop mzuri, anaimba vizuri, watu wanamkubali, lakini kutokana na tatizo la mke wake akawa ameconcentrate kumhudumia mwanamke, akatoka kwenye line, watu tukamsahau. Lakini akasema kusahaulika mimi kwenye sanaa si kitu kama sijatengeneza afya ya mke wangu. Leo mkewe anasimama, anapaka poda, amependeza, amekuwa na afya, amekuwa mzuri, ndio malipo anaenda kumpa kutembea na rafiki yake. Wallahi Lisa umetukosea sana. Na namtafuta Lisa anakwepa kwepa. Nimeshamtafuta mara mbili, nimemwambia tuonane tuzungumze. Nimemtafuta kabla ya mimba haijaingia, nilimwambia njoo tuonane, akarukaruka huku naenda huku, karukaruka, mimba umenasa sasa hivi, mimba imenasa. Sina hata faida kuonana na wewe tena, kwa sababu tayari umeshatuvua nguo sisi, umeshavua nguo wanawake wenzio wote, umewavua nguo na umewafedhehesha.
Ningependa kufahamu funzo gani hapa tunalipata kupitia haya ambayo yameweza kutokea sisi kama wanaume.
Kikubwa hii ni funzo, wanaume tunatakiwa tuoe wanawake wenye hofu ya Mungu. Funzo kubwa tunalipata wanaume, tuoe wanawake wenye hofu ya Mungu. Tusiokote tu mwanaume anapaka, mwanamke anapaka poda, anapaka lipstick, anapaka lipshine, basi ukasema huyu mzuri anafaa kuolewa. Lazima tuoe wanawake wenye hofu ya Mungu. Mwanamke ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kufanya uchafu aliofanya Lisa. Kwa sababu hata kama ndio hutaki kutembea, unataka kuachana na mabeste, huwezi kutembea na rafiki yake. Nenda katembee na mchimba chumvi huko mbali na Tandahimba huko. Kaanzisheni maisha mapya. Lakini sio unatembea na mtu ambaye yupo huyu ni rafiki wa mwenzio.
Madhara yake ndio haya. Kwa sababu gani? Hana hofu ya Mungu. Na Lisa lazima apige goti, amuombe radhi Mwenyezi Mungu, amuombe radhi Mungu tunayemwamini huyu, amuombe msamaha, amekosea. Na hii iwe angalizo kwa wanaume kokote hii message itakapowafikia. Tusioe wanawake kisa tu wazuri, wana shepu, wana poda, wana rangi, wanapaka poda vizuri, wana slang, wana hela. Oeni wanawake kwa kuangalia waliokuwa na hofu ya Mungu. Mwenye hofu ya Mungu ndo akuoa. Atakuwa hahuna ucha Mungu wa mtu umo ndani ya moyo. Ukimwangalia Lisa tu usoni mwake na matendo yake unajua kwa sababu huyu ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo tuoe wanawake wenye hofu ya Mungu.
Bana, mtandaoni issue inayoendelea bana. Kada najua uko nao karibu sana wa dada zetu na nini. Issue ya Tesi bana. Tunasikia bana Tessy Chocolate bana anapumulia kwenye mipira bana. Ofisi imevamiwa na nini, mama la mama nini kuchukua hivi na hivi zimeenda. Najua kuna chochote hapa ambacho unacho pia cha kuweka sawa huu utata ambao unaendelea mtandaoni pia.
Kwanza niwaambieni kitu kimoja. Watanzania msifurahie matatizo ya mtu. Tesi amepata mtihani kama Tesi, tunatakiwa sisi tumfariji. Haijalishi zile mali alizipata kwa njia gani, au amezipata kwa njia nzuri au amepata kwa njia mbaya, yeye anajua na Mungu wake. Si tulijua tu amejitahidi, amefungua ofisi, tunajua tayari huyu anaelekea kuacha Slay Queens, anaanza kuacha utoto na uchafu, anakaa anatafuta riziki yake ya halali. Haijalishi, hatutaki kujua ameipataje, anajua yeye na Mungu wake. Pale tulikuwa tunampongeza. Kitendo cha alichokipata, matatizo aliyopata, inabidi sisi tumuonee huruma, tumshike mkono. Ukiona mwanamke anafungua ofisi anakubali kuweka matako chini apate sumni ya halali, tumpongeze. Wanawake wangapi hawana mawazo hayo, wanatumia miili yao kupata pesa. Lakini yeye alisema hapana, hichi nilichokipata niweke hapa, nifungue ofisi nianze kupata sumni ya halali. Pale tumempongeza. Na hili tatizo alipata inabidi tumfariji. Sio kuanza kucheka, kumnyoshia vidole, kila mtu anakuwa mhukumu, kila mtu anamhukumu. Hapana. Awe ametembea na mume wa mtu, hajatembea na mume wa mtu, tusimhukumu. Mungu ndo anajua nafsi yake na Mungu ndo atamhukumu. Sisi tumpe pole, tumfariji kipindi hiki kigumu anachopitia kuharibiwa ofisi yake. Aliamua kutafuta riziki ya halali, aliamua kutafuta riziki ambayo itamsaidia yeye na mtoto wake, aliamua kutafuta riziki ya kumsaidia yeye na wazazi wake. Mimi na yeye hatujui Tesi nyuma yake watu wangapi wanamtegemea. Hatujui wazazi wake au ndugu wangapi wananufaika na Tesi kufungua ile ofisi. Leo imeharibika, watu tunafedhesha, tunamdhalilisha, tunacheka. Tumuombee msamaha, na kama ikitokea watu wamchangie, watu wenye namba ya Tesi wamtumie chochote aweze kutengeneza ofisi yake, irudi aweze kupata riziki yake kama zamani. Shime shime, watu wamsaidie Tesi wakati huu. Atakuja kupasuka mtoto watu, binti mdogo yule.
Okay. Nasikia watu wanajumlisha kile kitu ambacho kimetokea mara baada ya kutoka taarifa kwamba ofisi yake imebomolewa na nini. Ikaonekana Irene Uwoya ameweza kuposti picha akiwa kama vile ana furaha sana na nini. Na ikasemekana za chini chini kwamba ile ATM card bana ilichukuliwa kwa Irene Uwoya, yani Tesi alitoa huku akaihamishia huku, na inadai kwamba kwa Irene Uwoya huko mambo ni vizuri, watu wanasherehekea kile ambacho kimeweza kutokea.
Ukiona binadamu anasherehekea anguko la binadamu mwenzie, jua moyo wake ni mchafu. Kama unachokisema kweli Irene amefurahia anguko la mwenzie, inasemekana, basi huna uhakika. Tusiwe na uhakika, tufanye research. Mwezi wa Ramadhani usinifungulishe mie, tufanye research. Ila ukiona mtu yoyote duniani anafurahia anguko lako, jua tayari moyo wake ni mchafu na anatakiwa aombewe. Anatakiwa aombewe. Kama yani ukiona mimi nafurahia wewe Rick Media hujafanikiwa, mimi nafurahia. Yeah, Rick Media wana subscriber 25. Moyo wangu mimi ni mchafu. Natakiwa mimi nikupongeze wewe, nifurahie mafanikio yako, ili gurudumu liende mbele. Hii nchi inahitaji watu kupendana. Hii nchi inahitaji watu kukaa chini kufanya mambo ya maana. Tumempata rais ambaye anatuweka wote pamoja. Rais ambaye hatugawi. Tumempata rais ambaye wote anatupenda, anatubeba hivi. Tumsaidie rais, tupendane, tupendane sisi tupendane. Hii nchi iweze kufanikiwa, nchi tajiri. Leo umeangalia rais kama Trump anajifunza kupitia rais wetu hapa. Kajifunza kupitia Magufuli. Sasa wewe ulitegemea duniani kwa rais kama Trump atakuja kujifunza kupitia Magufuli? Nani aliamini? Leo Trump amesimama anakwenda kufungulia ku unlock, anaenda kuondoa lockdown ile, anaambia watu warudi kufanya shughuli za kawaida. Amejifunza kutoka kwa rais wetu. Amejifunza kutoka kwa rais wetu. Kwa hiyo rais ameshaonyesha upendo, anatupenda. Kwa nini si hatupendani? Naumia, kwa nini hatupendani? Nimesikitika sana. Sana.
Haina noma bana.
Bana Mwijaku, juzi kati bana tuliona kampeni ilikuwa kubwa sana, ndugu zetu upande wa pili walikuwa wanatambulisha kampeni yao, lakini ilikuwa haijajulikana ni nini. Mara baada ya kujulikana rasmi kwamba wametambulisha kitu fulani bana, kuna caption yako ambayo ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ukisema kwamba watu wanahangaika sijui nini na nini, lakini watu mnawachora tu na nini. Hii ilikuwa kijembe kinaenda kwa nani?
Mimi sio kije, mimi hii ilikuwa ujumbe tu kwa mtu yeyote ambaye anaona unafanya kazi unatumia nguvu mno, utumia akili. Mimi nasikitika kumwona mtu unatumia nguvu hautumii akili. Kuna vitu vingine unatakiwa utumie akili. Nakupa mfano mwingine. Nakupa mfano mwingine. Yuko bwana mmoja alipelekewa, mtu alienda kushtaki. Alienda bwana, mimi fulani kaniibia. Akauliza kakuibia nini? Kaniibia pesa. Nilimpa pesa. Huyu naye bwana gari yake kubwa anashindwa kupita hapa. Nilimpa pesa. Mwambie apite kule arudi. Yupo bwana mmoja aliwahi nataka nikupe mfano wa kutumia akili. Yuko bwana mmoja alikaa, alikutana na mtu. Kutana na mtu akamwambia, bwana swaiba yako namdai pesa hataki kunilipa. Hataki kulipa eh. Na kule jamaa akifuata anasema mimi wewe unidai senti 5. Ona jamaa alivyotumia akili. Akamwambia ndugu yangu, pesa ulimpia wapi? Akamwambia pesa nilimpia tulikuwa kwenye mwarobaini, mtu fulani wa mwarobaini, upo pale barabarani. Ulimpa shilingi ngapi? Nilimpa 200,000. Da. Na jamaa anasema hakunipa. Yule bwana akamwambia nenda kwa yule mwarobaini, pengine unaweza kupata kitu chochote cha ushuhuda tujue kama kweli ulimpa hela. Yule bwana akaenda kwenye mtu wa mwarobaini, akabaki na yule ambaye anadaiwa, ambaye anashukiwa anadaiwa. Akaulizwa hivi, bwana wewe, yule jamaa atakuwa kafika au bado? Kwa sasa hivi atakuwa kashafika. Akamwambia kweli wewe ulikopwa. Ulijuaje kama sasa hivi atakuwa kama amefika kwenye mwarobaini? Kwa hiyo kweli wewe ulikopwa na umlipe hela yake. Akamwambia bwana njoo. Tayari nimeshagundua kwa huyu kweli alikupa. Amejuaje kama hapo sio mbali utakuwa umefika? Kwa hiyo watu watumie akili kuliko kutumia nguvu. Tumia akili, yani akili uliokuwa nayo ongeza na ujuzi Mungu alokupa. Basi mambo yanaenda. Watu wasitumie nguvu sana. Watu wanatumia nguvu sana kuaminisha watu product walizokuwa nazo. Product kama nzuri itauza tu.
Unachomaanisha upande wa pili bana, nguvu inakuwa kubwa sana, toa kitu fulani na nini.
Mimi ninachosema yoyote yule anayetumia nguvu. Yaani usitumie nguvu, tumia akili. Yaani kama product yako nzuri nzuri tu. Yaani wewe muangalie mtu kama iPhone anatumia nguvu. Yeye akitoa watu tunakimbilia tu. Macho matatu kila mtu anapambana nayo. Nini? Anatumia akili, atumii nguvu. Angeweza kufanya mapo, umeshapa nini iPhone Apple anafanya promo? Wala. Yeye atakwambia mwezi wa 6 nitatoa simu macho 8. Kamaliza. Watu tunapambana tutaipata vipi? Ndio hivyo. Kwa hiyo watu watumie akili kuliko kutumia nguvu. Kabisa.
Neno lolote ambalo limebaki labda unaweza kuongea na watazamaji wa Rick Media. Mimi kwangu bana yameisha. Lolote ambalo kada msemaji najua uko chochote pia uweze kuzungumza nao.
Naomba pia naombe msamaha Rick Media, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huwa mnanipigia simu sipokee muda mwingine, nisameheni jamani. Kipindi hiki ndio cha kutubu makosa yangu, natakiwa nipokee niseme ukweli. Naombeni radhi Rick Media, mkinipigia simu pale muda mwingine nakuaga hash, mnisamee. Na vyombo vingine vyote vya habari ambavyo huwa mnanipigia simu muda mwingine najibu vibaya, mnisamee jamani, mimi ni binadamu nateleza. Mnisamee sana ndugu zangu. Lakini pia niwakumbushe ndugu zangu duniani, tunaelekea kwenye 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu kama hamjatubia makosa yenu, hiki ndio kipindi cha kutubia. Hatujui kesho yetu. Mimi nimemzika rafiki yangu anaitwa Fred Mtei, nimemzika. Kijana ambaye ndio anachipukia, nimemzika. Roho inaniuma. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kuomba radhi kwa Mungu, tuombe radhi, tutubie makosa yetu ili Mungu aweze kutusamehe jamani. Ni hayo tu.
Sawa sawa. Shukran sana bana Mwijaku msemaji mwenyewe tulikuwa naye leo kwenye e-trending ya Rick Media kama kaa Wiz. Mimi naitwa Kide the Best. Asante sana kwao Tecno kupitia Tecno Camon 15 ikiwa ni simu mpya kutokea Tecno, lakini pia asante sana kwa Dropzone Technology kwa sababu wao ndio wauzaji wa kompyuta na laptops kali kabisa kwa ajili yako. One more time, the call me KIDDE Kide the Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera kama kaa Wiz, kama kaa mnyama mkali kabisa, mbad kuliko bad wote, the baddest. Mo Mwijaku bana, we out.
Shout out mwanangu.